Okay. Kwa hiyo baada ya mimi kutoka ndani kwa lengo la kukabiliana na hao, nikajua huyu baba na huyu Cleofa sasa mimi ndo watu pekee nitaka nikabiliane nao nikitoka ndani. Wakati natoka ndani, kwa bahati nzuri natoka hivi naona hawapo, tayari washaondoka. Walishaondoka, yani hawapo. Ni mtu majirani pale wakaniambia wamepanda gari kwa sababu walikuja, nakumbuka siku walikuja na hadi na gari. Walikodisha sijui gari ya mtu, washaondoka. Kwa hiyo sasa sikuwezi kuwakimbilia huko nyuma, sikuwa na sababu hiyo. Mimi nikabaki kudili na mama sasa, kuchukua mama, kumpeleka hospitali, kuanza kudili mguu wa mama upone. Kwa hiyo kikao kimefia pale. Sasa wao walivyoondoka, mimi nikamshauri mama, nikamwambia mama, hawa wana malengo mabaya sana na sisi, na haswa na wewe. Jambo la kufanya, hawa ni vizuri twende polisi ukakate RB, uwe na RB yako. Ili siku nyingine kama watakuja kwa namna nyingine tujue namna ya kukabiliana nao. Kumbe wao walivyoondoka wakaenda kujipanga kwa staili nyingine. Kujipanga wakafanyaje? Wakaenda Babati, nakumbuka nasikia walienda paka kwa mkuu wa wilaya. Walivyoenda huko kwa mkuu wa wilaya, yote wanachotafuta ni pale nyumbani wafanye namna yote mama na yule bwana mdogo, sisi wote tuondoke, mzee abaki kwenye yale mashamba, awe ndio awe na mamlaka kamili kwenye yale mashamba. Baadaye kwenda kule ikabidi wakajua kwa vyovyote kule, wakashauriwa waende kwa katibu tarafa ya kule. Kwa mzee akaambiwa muite huyu mama, mama akapata barua ya wito wa kwenda kwa katibu tarafa ya kule. Sasa mama anaitwa, mama kupata barua kwa katibu tarafa, mzee akajua kwa vyovyote nikimuita mama kwa katibu tarafa, siku anakuja pale kwa katibu tarafa lazima atamuita yule Cloud, lazima Cloud naye ataitwa. Sasa lengo lake ni kunibana mimi. Mzee akaenda polisi akanikatia mimi RB. Kule polisi akaandika nimemtishia maisha, maisha yake yako hatarini, nimemfuata nyumbani kwake Dareda nikamfanyia vurugu. Sawa? Lengo la kwa nini mzee amefanya hivyo? Mzee amefanya hivyo, lengo ni kwamba mimi nikamatwe. Mimi nikishakamatwa wakati niko ndani napambana na mambo ya kesi, niko ndani, nitakuwa nimepoteza nguvu ya kumsaidia mama. Wakati mimi labda nitakuwa nimeshikiliwa, pengine kuna ile ukikamatwa, kuna zile mara ya kwanza usipopata mzamana wa haraka haraka unaweza ukaenda siku 14 ndani. Hivyo ni vitu vya kawaida, sio? Wao watumie huo muda mfupi kukamilisha malengo yao. Kwa bahati mimi mama akajua, wakajua kuna baadhi ya watu wa mama wakajua kwamba bana mzee amekata arabi na nini. Kwa hiyo lengo wewe usije. Mama akaniambia bana, tumeita kwa katibu tarafa, sasa mwanangu nasikia ukija wewe utakamatwa. Sawa, umemfanyia mzee vurugu wanavodai. Sasa wewe usije. Wacha tu mimi. Sasa mama muda wote mama alishakata tamaa. Mama anasema wanangu we, wacha mimi sisi tuondoke, tuwaachie mashamba yao Cleofa na baba yake, si tuondoke zetu. Nikamwambia mama hapana. Usiondoke, wewe kaa hapo. Yaani wewe kushindwa labda mimi niwe nimeshakufaga. Hiyo haipo. Kama niko duniani hiyo haipo. Sawa eh? Kwa sababu tu kwa nini nasema hutashindwa? Kwa sababu tunachokitetea ni jambo la haki. Wao wamekaa upande wa dhuluma. Hata siku moja dhuluma haijawahi kushinda haki. Hata siku hii. Kwa hiyo mama, haitowezekana wewe kuwa free. Mimi nipo mama yangu. Wakati wowote likitokea lolote wewe unipigie simu. Basi siku hiyo nikajua kabisa nitakamatwa. Nikatoka Arusha. Nakumbuka baada ya kujua nitakamatwa ikabidi na mimi nisije kijinga sasa. Na mimi nijipange nijeje. Nikaja nimeandaa mazingira yangu ya mimi kuwa safe. Nilipokuja nafika tu kwenye eneo lile. Polisi washakuja na nani ile nini? Arabia kunikamata. Wakaniambia Cloud uko chini ya ulinzi. Naomba nijue kosa langu. Kwa sababu kwa kawaida ukikamatwa lazima askari akwambie kosa lako. Akaniambia kosa langu, kosa lako bana, babako amekushtaki, anasema umemtishia maisha na mambo mengine mengi akayaongeleza pale. Akasema okay, hamna shida. Lakini kwa kabla sijakamatwa nilishapata nafasi ya kuongea na mama kuanzia hata bado niko Arusha kwa simu. Nikamwambia mama, ikitokea mimi nimekamatwa, wewe ukifikishwa mbele ya kiongozi yoyote, awe ni katibu tarafa, awe hata ni nani, awe hata ni mkuu wa wilaya, huwezi kujua mzee ametumia mbinu gani ili lengo lake lifanikiwe. Anaweza ametumia mbinu nyingine yoyote yote ili lengo lake lifanikiwe. Ikitokea mimi nimeshikiliwa pengine, alafu wewe mimi uko pale mimi sipo, naomba jambo la kwanza singizia hata ugonjwa kwamba kwa siku hiyo huwezi kuongea chochote mpaka Mimi nitakapotoka nitakapokopa. Mimi kama sipo mamangu watakumaliza. Mimi lengo lilikuwa ni kwamba hata mama mwenyewe simuamini, kwa sababu kwa nini simuamini? Nilikuwa naona kama vile wakati wowote anaweza wakafanya chochote, kwa sababu mama wa kijijini bana, mama hajawahi kushtakiwa hata kwa balozi wa nyumba kumi. Leo anapelekwa si mambo ya kwa manani, mara mahakamani, mara wapi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kumshinda mama yule. Mama akaniambia sawa. Kwa hiyo aliponikamata nilikuwa na uhakika kwamba mama hatoweza kuhojiwa chochote. Mama mwenyewe nasikia akasingizia anaumwa, ikabidi yashindikane waliofuata. Mama kiongozi yule sio alikuwa ni katibu kata, akasema bana mama akatibiwa kwanza. Mimi nilipofika polisi nikaandika maelezo yangu, nikawekwa lock up. Kuwekwa lock up kwa sababu nilishajiandaa na hilo. Nilishajiandaa kwa sababu alijitokeza hata watu wa kunidhamini, baadhi ya ndugu zangu walitaka kunidhamini. Nikawaambia naombeni mimi mtu asinidhamini. Mimi niko tayari kulala hapa. Mimi ninajua masaa yangu ya kukaa hapa. Kwa sababu masaa ya kukaa polisi yanajulikana. Baada ya hayo masaa wewe unatakiwa upelekwe wapi? Mahakamani, sio? Sasa mimi kukaa yale masaa hata kama ni siku moja siku mbili kukaa pale polisi kwangu sio issue. Mimi shida yangu ni kwamba ndio niko radhi kukaa hapa. Je, baada ya hapa tutakwenda wapi? Mahakamani, sio? Basi mahakama uje uielezee mahakama mimi nilitishiaje maisha yako. Sina uhakika mahakamani hawezi kunishinda huyo. Mahakamani asingeweza kunishinda. Kesho yake nakumbuka OCS Babati akanifuata. Mzee kashaongea nao. Akamwambia Cloud, wewe una shida gani na babako? Malizana na babako, mambo gani haya mnaletana polisi? Nikamwambia OCS, jambo la kwanza huyu sio babangu. Na yuko na mzee amekuja naye pale. Pale kwenye lock up, mlango wa lock up. Amesimama mzee na mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo ananibembeleza, ananiambia Cloud, wewe malizana na baba tukutoe muondoke zenu. Muombe baba msamaha. Kwa nini baba mnaletana huku? Nafikiri lengo la mzee mimi nishuke. Yaani mimi nikishaona masuala lock up, mimi nione lock up ni sehemu ya kifo, mimi walau niogope. Nikishaogopa wao walau watimize azma yao walioamua. Mimi nikamwambia mkuu wa kituo, kazi yako kwangu, wewe kama askari, kazi yako namba moja baada ya mimi kunishikilia ni kunizuia kunishikilia hapa. Baada ya yale masaa yangu kuisha ya mimi kuwa hapa, ni mimi kwenda mahakamani, sio? Na mahakamani mimi siendi kusimama na wewe. Ninakwenda kusimama na baba huyu, sio? Yeye sasa ataiambia mahakama mimi nilimkosea nini na mimi nitajitetea sikumkosea. Kama mahakama itajiridhisha mimi nimemkosea, basi ni mimi na hakimu, hakimu ndo ataamua mimi niende jela ama nimeshinda kesi. Kwa hiyo wewe timiza wajibu wako kama askari, nishikilie mimi hapa, muda wangu ukishapita nitaenda huko, sio? Kwa mimi sikuwa na hofu. Unajua ukishtakiwa kwa kitu ambacho na uhakika ni cha uongo, nafikiri ni ngumu. Mimi najiamini kwenye hilo. Huwezi kunishtaki kunisingizia kitu wakati na uhakika tukaenda hapo mbele ya hakimu, kuna baadhi ya maswali nikikuuliza utaenda kukojoa saa hiyo hiyo. Utaenda kwani sidhani kama utanielewa. Nikaona hii haipo. Hii hataweza. Basi mimi nikalala pale, kesho yake nikakumbuka kesho kutwa, baadaye nikatolewa tu bila hata kudhaminika. Wala askari akaona huyu jamaa anajiamini hivi, huyu jamaa ni nani na nini. Na kwa kuwa tayari mimi nishajiandaa kabla ya kuja pale. Pengine kuna namna nilishafanyisha ongea na watu wangu na wajua mimi. Kwa hiyo simu ikapigwa, mimi nikatolewa. Mimi sikulala pale. Nililala, nakumbuka nililala kesho yake asubuhi nikaja nikatolewa. Nikamwambia toka bana, toka toka. Kwa hiyo nikamwambia askari, kutoka kwangu hapa nataka nihakikishe mzee huyu mmempa jalada lake liende wapi? Mimi ndio nikawa nalang'ang'ania tuende mahakamani. Wakasema mzee hataki kwenda mahakamani, mzee anataka tu wewe ushuke. Nikamwambia mimi nishuke nini? Kwa hiyo baadaye ile kesi ikaenda mahakamani. Kwenda mahakamani kwa mara ya kwanza nikasomewa hiyo kesi. Nilivyosomewa, kumbuka mahakamani lazima udhaminiwe tena.
Ilikuwa inahusu nini hiyo kesi?
Mzee anasema nimemtishia maisha, nimeenda nyumbani kwake kule Dareda nikamfanyia vurugu, nimemtishia maisha, maisha yake yako hatarini. Kesi ni hizo tu anachozungumza, wala haongei mambo mengine ya mashamba hayapo. Basi mahakamani mzee akaambiwa, huyu kijana sidhani kama utamuweza. Nafikiri kuna watu wakamshauri. Mzee sasa naye ananitumia wazee, wazee naye ananibembeleza bana wewe shuka. Nikamwambia mzee, kwenye hilo sijafanya kosa lolote. Kwa hiyo sina sababu yoyote ya mimi kushuka. Sishuki popote. Sasa wakati ile kesi inaendelea, imetajwa kwa tarehe nyingine, mimi nikatumia akili yangu nayojua, nikamchukua mama yangu, nikampeleka dawati la jinsia na watoto Babati pale wilayani. Nikampeleka mama, nikampeleka ofisi ya ustawi wa jamii mama yule. Yote haya nilikuwa nafanya in case huko mbeleni watafanya namna yao wanavyoweza kufanya, mimi zile sehemu muhimu niwe tayari nishafika.
Okay, tukomee hapo. Hiyo ikiwa ni sehemu ya 22, tunakaribisha sehemu ya 23 inayofuata. Usisahau kufuatilia, kusubscribe. Wewe kama ndo umeanza kufuatilia, andika tu BAYO mtoto wa mwanajeshi, utaiona sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 22 hii. Lakini pia kesho tutapandisha sehemu ya 23. Ni mwendelezo wa simulizi ya maisha halisi ya Cloud Bayo. Naamini comment za Korumba wanazungumza zungumza sana sasa hivi haziko na hazitokuwepo kwa sababu mwendo utakuwa ni huu huu, tunamwachia na tiririka mwanzo mwisho. Tukutane sehemu ya 23. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas na hii ilikuwa ni The Unique Story.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.